Hey, kitanda inaisha. Mattress. Oi, kwa hii Nairobi mattress zimeisha juu ya Wakisii. Wakisii ni malaya, hiyo si uongo. Wakisii ni malaya, Wakisii ni malaya. Hey. Hata akikutomba tu saa hiyo, ataenda alete msichana atombe saa hiyo. Hiyo nayo si uongo.
Wow.
Mkisii ni malaya. Mwenye atawatch hii video lazima uwatch. Ukikuwa Mkisii, jifundishe tabia mzuri. Ukikuwa na bibi unafanya nini? Usitese msichana wa wenyewe. Mchukue kama bibi yako, mchukue kama sister yako, mchukue kila kitu kwake. Juu huyo msichana jitolee, ukae na yeye, mkae pamoja mwanze maisha. Lakini ukiamua ukimchezea, hiyo si vizuri.
Bila kupoteza time, director, leta guest bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina maybe kumbusha watu unaitwa nani?
Esther.
Unaitwa Esther. Esther was black. When Esther Simoni established? Ushaona hii kitu TikTok?
Yeah, nimeshaiona.
Wewe pia ni wewe Esther ule wanaongelea ama ni mwingine?
Ah, ni mimi tu.
Ni wewe tu. Sasa Esther, kumbusha watu unatoka wapi?
Ni mimi Esther kutoka Uganda.
Wewe ni msee wa Uganda. Esther ametoka Uganda bana. Huko kwa Museveni. Museveni anasema aje?
Ah, kuna. Amenyamaza tu.
Amenyamaza tu. Sasa Esther, nataka tupige na story. Tulikuwa kwa show na wewe, show yetu ile ya Connect, tukasema tupige na story, maybe tuambie in your last relationship nini ilifanyika na jamaa ulikuwa na yeye, ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
Huyo jamaa alikuwa ni Mkisii na alikuwa anamuita Freddy. Ni malaya.
Wow.
Hiyo ni kitu ya kwanza, ni malaya. Na anajua tu venye alikuja akagundua, anajua tabia yake, akaona nimechange. Sikumsikiliza. Anaweza kuniambia nipike hii, na wacha kupika, nafanya mambo yangu. Kumuongelesha simuongeleshi, juu hujuangi mtu mwenye anaenda na yeye. Kama ni mgonjwa ama ugonjwa, yani we mwenyewe una ugonjwa ukipata na yeye. Hiyo mimi ndio sipendi.
So unasema huyo jamaa alikuwa anaitwa Freddy.
E, ni Freddy. Hata kwa poloti wanamjua. Si kusema ati wamjui. Tulikuwa tunaishi kwa hiyo poloti ya, ilikuwa ni kazini yake. Tulikuwa tunaishi pamoja. Venye aliona tu nimechange tabia, hadi wakazini wake akamwambia, wachana na Esther utafute mwingine. Juu maanake nimeshajua tabia yake. Nikaamua tu nitoke tu kinyamaza. Nikatoka nikatafuta kazi yangu ya nyumba, nikaanza kuishi kivyangu.
So unasema haya, ulimpata maybe ama ulijua aje ni hiyo tabia yake?
Sikumsema ati nimempata, hata watu walikuwa wanamjua. Amaishi kwa hiyo poloti, venye walimjua tabia yake akahama, akaanza kuishi maisha yake tena. Tukapatana hapo kazini yake, akamwambia kuja tukaishi tukae na wewe hapa. Tukakaa tukakaa kidogo tu, nilikuwa kwa nyumba kusema nilikuwa na baba yangu hapo, kamwambia ai, wacha niende kwa baba yangu hapa kwa barabara kidogo, nakuja. Yeye anatoka na mimi pia natoka. Aya, kurudi tu nyuma nampata na msichana. Anaanza kunidanganya ni mtu wake. Nikimwambia kama ni mtu wako, ungepita kwa barabara, hata tukikutana na wewe kwa barabara uniambie huyu ni mtu wako. Eh, inajo muweke na yeye kwa nyumba, nimempata kwa nyumba uniambie ati huyu ni mtu wangu. Hiyo haiwezekani. Angalau ambie mtu tu ukweli ajue kuliko kudanganya kuficha ficha.
So ulimpata na demu kwa nyumba?
Eh.
So ulifanya nini maybe?
Hakuna, nilinyamaza tu. Unajua sitaki kelele. Venye aliangalia ati wewe ni mpole, wewe anapenda tu yani ile kuchokoza, angalia unaongea nini. Kamwambia maisha ni yako. Ulijiangalia bado ni kijana, lakini miaka zinaenda mbele. Na mimi nimenyamaza. Kanyamaza tu, sikumuongelesha chochote tena. Eh.
So unasema alikuwa nini sa haya, ni mtu wa wapi?
Kutoka Kisii.
Alikuwa Mkisii. Wakisii wanafanya ile kitu.
Kisii ni malaya. Hey, kitanda inaisha. Mattress. Oi, kwa hii Nairobi mattress zimeisha juu ya Wakisii. Wakisii ni malaya, hiyo si uongo. Wakisii ni malaya, Wakisii ni malaya. Hey. Hata akipata tu saa hiyo, ataenda alete msichana atombe saa hiyo. Hiyo nayo si uongo.
Wow.
Mkisii ni malaya. Mwenye atawatch hii video lazima uwatch. Ukikuwa Mkisii, jifundishe tabia mzuri. Ukikuwa na bibi unafanya nini? Usitese msichana wa wenyewe. Mchukue kama bibi yako, mchukue kama sister yako, mchukue kila kitu kwake. Juu huyo msichana jitolee, ukae na yeye, mkae pamoja mwanze maisha. Lakini ukiamua ukimchezea, hiyo si vizuri. My friend, utapata ugonjwa. Ni mimi Esther, utakuja niulize.
Wow. Hiyo ni mambo ya Esther, sisi hatuja Wakisii wasikuje, Wakisii
Wakisii wapunguze umalaya.
Wow.
Wakisii wapunguze umalaya. Hiyo nayo si uongo. Kama uko na bibi mtunze, lakini ukiona tu bibi anakuongelesha, kwa nini unafanya hivi? Hiyo ni hasira, kwa sababu wewe venye uko na hasira, hiyo ni hasira, unaanza kupiga bibi kwa nyumba. Kuwangi poa. Aliwacha wangapi akaenda na wewe? Alijiringa na wangapi? Akaamua akae na wewe. Please mbadilishe tabia.
So unasema huyo jamaa wako alikuwa anapeana sana.
Ni malaya. Hata ukitembea tu na yeye. Walai nitembea na yeye nini tao. Tukifika kwa maloji, kwa maklabu ama wapi, wa malaya wenye wanavanga nguo mfupi hivi. Wakimuita, hakuna msichana mwenye anaweza kusema ati anakuita kama hakujui. Hiyo nayo si uongo. Wakimuita namwambia wewe, wanakuita huku nyuma, angalia huku nyuma. Ananiambia achana nao, wewe kuja twende. Ndani ya moyo wangu namwambia huyu kijana anajua, anajifanya kuwa kanjo, anaibia watu pesa.
Alikuwa anajifanya kanjo?
Nilitoa siri zote kwa poloti. Nilitoa siri zote kwa poloti.
Alikuwa anaenda taona anaona anasema yeye ni kanjo na si kanjo.
Unaona hata kama mtoto mdogo kwa hiyo poloti, alikuwa anamjua. Alikuwa anajua hiyo siku ndiye alijua. Ai, huyo Mkisii hapana. Wakisii hapana. Wache kaya angalau nirudi kwetu Uganda, niende niweleke huko. Lakini si Mkisii. Hivyo tu.
Wow. Hiyo si mambo yetu, ni mambo ya
hiyo nini nimepeana, tumia Wakisii. Ukikuwa Mkisii lazima watch. Kama we ni mwanaume, kama we ni mwanamke, we ni malaya, punguza umalaya, kana na bibi yako. Bibi yako ni bibi yako. Hata ukimdharau atabaki kuwa bibi yako. Ukikuwa umezaa na yeye, hata ukimdharau atabaki kuwa bibi yako hadi kifo. Yeye ndiye atakuzika, hakuna mtu mwingine. So Wakisii mkate tamaa ya wanawake.
Maybe ni huyo tu mmoja.
Ni wengi wako Kayole lakini siwezi wataja.
Wow, ni wengi wako na hiyo tabia.
Ni wengi.
Guys, maze, unasikia venye story ya Esther. Esther anasema alitoka Uganda akakutana.
Tume.
Eh?
Hiyo video lazima utume.
Lazima ifikie Wakisii.
Wakisii. Wakate tamaa na wanawake. Hivyo tu.
Guys, hiyo ni story ya Esther.
Tumia Wakisii wa watch.
So guys, tulikuwa na Esther kwa show. Anasema alikuja akakutana na Mkisii mmoja. Mkisii amemfanyisha mambo. Sasa ameamua Wakisii wote, anasema Wakisii wote ni kama wako na tabia, but on our show sisi tumesema, mimi na nawa mikono. Ni Esther amesema.
Ni mimi. Mwenye anataka kujua ni mimi.
Ni yeye ndio umesema, si ndio? So unasema hiyo ndio experience ilifanya ukaachana na yeye.
Kumpenda nilikuwa nampenda. Na sikuwa namchezea, ama sikuwa tinama na mdarau, hapana. Kufanya madarau venye ananifanyia. Naona. Sikuwa namchezea. Na wanaume wako niliwakataa. Nikaamua niende na yeye. Na sikuwa ati ama nimbebe ujinga, hapana. Nilikuwa namheshimu kama bwana. Lakini venye alifanya ujinga, tumia hii Wakisii waone. Usikose kutuma.
You want violence?
Ai wewe, tuma, tuma. Wakisii wawache umalaya. Na mimi Uganda, yeye ni Mkenya. Nilimwambia yeye ni Mkenya, mimi ni Muganda. Sidhani kama utaoa. Ukienda na hiyo tabia Wakisii wataoa. Ukula, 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 ukula. Wakisii mtakana mabibi. Please mkate tamaa. Mimi ni Muganda. Nilimwambia mimi ni Muganda. Yeye ni Mkisii. Tuangalie, mimi nitaoleka, yeye ataoa.
Wow. Guys, maze, unasikia venye Esther anasema Esther was black and lakini best money si money established. Mnasikia story za Esther maze. Na hiyo ni experience yenye ile ali experience ndio ikafanya akakosana na jamaa yake Mkisii. Ndio maana tumeamua tupige na story, lakini ameamua anakuja na violent, hataki peace, lakini pia hiyo ni mambo yake, si ndio? So kama uko hapo nje maze, unataka kuwaona wa show, maybe umeona jamaa kwa show yetu, tunafanya show inaitwa Connect, ama uko na story unataka ku reach out, tunaweza comment hapo chini tukutafute teketeke, tupige na story pia, si ndio? So maybe any last word?
Sina.
Hauna jambo lingine, umemaliza yako yote?
Yangu kama ni Mjaluo.
Nataka Wajaluo?
Nataka tu Mjaluo nione.
Nataka uone uonje Wajaluo. Uko na miaka ngapi?
23.
Uko na 23 years. Wow. Ni sawa pia inakubalika, si ndio? So guys, maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.